Upande wangu mimi nafurahi sana kwa sababu sasa hivi Yanga ni burudani kokote. Kwa hiyo nimefurahi sana kufanikisha kuwa sehemu ya safari ya kwenda kupata burudani Rwanda. Kwa hiyo nimefurahi sana. Yaani kwa upande wangu mimi nimefurahi sana.
Umefurahi sana.
Nimefurahi sana sana sana.
Ilikuwa na haja gani ya kusema kwamba licha kwamba klabu imetoa mabasi matatu, lakini tawi la Yanga Friends Forever ikaona bana, sisi na sisi safari yetu sasa hivi tunahitaji tutoe gari takalotoka Dar es Salaam mpaka Rwanda?
Hizo unasema kwamba ni leadership. Ninaposema leadership ni uongozi mzuri ambao Yanga Friends Forever wanafanya ili kuisupport timu yetu ya Young Africans. Kwa sisi kama sisi Yanga Friends Forever tumefanya hivyo, na sidhani kama kuna wengine ambao wamefanya hivyo, wengi wamefuata utaratibu kule, lakini kutokana na huku kuna mabosi wengi sana wakasema bwana, haiwezekani sisi Yanga Friends Forever kutoa gari ya milioni 5, milioni ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo huwezi kuamini siku moja kabla ya uongozi wa Yanga kutangaza utaratibu wa kupata gari klabuni, Yanga Friends Forever walikuwa shapata gari, gari nzima ilikuwa shajaa na watu kuna watu wengine wamekosa nafasi. Ila nadhani kuna wengine wameapply ndege Yanga Friends Forever.
Bana, ukiachilia gari kutoka, kuna ambao wamebaki na ile dola 900 wao wametoa kwa ajili ya kwenda na flight.
Kabisa kuna watu wametoa dola 900 kwa ajili ya kwenda na flight. Wapo watu yani baada ya uongozi wa kutoa utaratibu mwingine wa ndege wakasema sio kesi, ngoja sisi tutakwenda na ndege. Hivi ninavyokuambia Yanga Friends Forever zaidi ya watu 60 70 wana uhakika wa kwenda Rwanda.
Kipi kinachowapa nguvu au kipi ambacho kinawapa hamasa? Kwa sababu Yanga Friends Forever ni tawi jipya, ni tawi ambalo limepata umaarufu siku za hivi karibuni, na mimi naweza nikawa miongoni mwa watu ambao nilishuhudia heka heka zake za kutafuta viongozi katika tawi hili. Kipi hasa ambacho kinawapa nguvu ya ninyi kusema kwamba tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, licha ya kuwa safari hizi zote huwa zinahitaji gharama, muda na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanajiri mkiwa safari?
Yanga Friends Forever kitu ambacho kinawapa jeuri ni leadership. Ninaposema leadership, hata ukiambia Yanga sasa hivi nini kinawapa jeuri, wanasajili wachezaji wazuri kwa sababu wana uongozi mzuri. Yanga Friends Forever wana uongozi mzuri, wana members ambao wanafuata taratibu, viongozi wanaongoza, hakuna mambo ya janja janja, kila kitu kinaenda mstari hivi. Kwa hiyo kitu ambacho kinawapa jeuri Yanga Friends Forever ni leadership na ushirikiano kati ya viongozi na members na uaminifu. Unajua sehemu yote ukiona labda viongozi wanafanya kazi lakini kunakuwa kuna janja janja nyingi, huwezi kupata watu, hamwezi kushirikiana. Lakini sasa hivi Yanga Friends Forever hata ikitokea hapa Skudu Makudubela na shida huko South, nikamwambia bwana jamani na shida na milioni 10, shehe sasa hivi tu nimeipata.
Inaingia
Yanga Friends Forever sasa hivi nimeipata hiyo milioni 10. Ni tofauti na sehemu nyingine. Haya mambo huwezi kuyapata sehemu nyingine yote zaidi ya Yanga Friends Forever.
hivi. Ukiachilia mbali kwamba Skudu Yanga inakupeleka Rwanda kwa sababu ya kwenda kuisupport, ni nchi gani nyingine ambayo wewe binafsi ulishawahi kwenda licha ya kwamba klabu inakwenda, lakini kwa safari zako binafsi?
Mimi kwa safari zangu binafsi nilienda Kenya mwaka 2018 na 19 hivi. Nilienda Kenya, Nairobi Kenya. Nilienda Kenya kwa na shemeji yangu mmoja hivi, yeye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo tulienda paka kwenye soko la Nairobi kwa ajili ya kuchukua viatu vya mtumba na nguo za mtumba. Kwa hiyo mimi nilienda Kenya nikarudi.
Kikosi ambacho kinaondoka hapa nchini Tanzania chini ya wenyewe wanamuita profesa kama sitakuwa nakosea, Gamondi, mzee wa pila Gamondi, unakiamini kwa asilimia ngapi dhidi ya Al Merrikh ambayo wanakwenda kucheza katika neutral ground? Licha ya kuwa Al Merrikh atakuwa katika uwanja wa nyumbani kikanuni, lakini ni uwanja wa ugenini kwa sababu si uwanja mama ambao huwa anautumia.
Kwanza hapa nikurekebishe kidogo, yule sio profesa. Profesa alikuwa Nabi, yule ni mwalimu wa maprofesa. Yaani yule ndo mwalimu aliyemfundisha na Nabi.
Yule ni mwalimu wa walimu.
Yule ni mwalimu wa walimu, yule ni profesa wa maprofesa. Yaani yule ni
Sasa kitaalamu tunahitaji, chuoni wanaita malecture, yule wanamuhitaji.
Sasa mimi ngoja nitumie lugha ya Kiswahili. Yule ni mwalimu wa maprofesa. Mwalimu wa maprofesa. Yaani hapa natumia Kiswahili kwa sababu
Bana, hapo tunajumuisha zile sijui PhD, degree zote zimelala pale.
zote zimelala pale, kwa sababu ukizungumzia mwalimu Gamondi, Gamondi ametokea nchi ya Argentina. Argentina ndo mabingwa wa World Cup msimu uliopita. Yule labda kama kuna kitu Watanzania walikuwa, kama kuna kitu ambacho Watanzania walikuwa hawakijui, yule ni mjomba wake na Messi.
Nyumbani kwa kina Lionel Messi.
Ule mpira
We.
mjombake na Messi kabisa. Yaani kuna watu mimi sikuongopea.
Skudu sasa hapo unaanza kutuongopea.
Yule ni mjombake na Messi kabisa, ndio maana unaona amekuja hapa mara moja tu, yani timu inacheza mechi ya kwanza, timu imekuwa tishio sasa hivi. Umeona kabisa ni timu sasa hivi ni tishio kabisa. Kila mtu anaogopa kuleta timu uwanjani. Al Merrikh wanakuja, lakini kwa sababu sema ya kanuni inabidi walete timu, lakini wanajua kabisa hapa tunachoenda kufanya ni nothing kabisa, kwa sababu tunaenda kukutana na timu tishio Afrika. Da Young Africans, so ile ya msimu ule ambayo watu walikuwa wanakaa wanaomba, wanashangilia, Mayele ameondoka, Nabi ameondoka, lakini safari hii ametoka Nabi, amekuja Nabi. Yaani huyu Gamondi ni mwalimu wa maprofesa kina Nabi na wengine wengine ambao wamemfundisha Nabi. Huyo ndo mwalimu wake.
Bana, hiki ambacho kilitokea siku ya juzi kama sikosei, muunganiko wa Singida Yanga na Azam kuwasapoti Singida Fountain Gate katika mchezo wao wanaokuja kucheza tarehe 17 kama sitakuwa nakosea dhidi ya Future. Unakipa asilimia ngapi huu muunganiko? Unauona una tija yoyote?
Hiki kitu mimi nimekipenda, ila nadhani hiki kitafanyika kwa Singida tu kwa sababu wao ni watu fulani hivi ambao wanakuwa yani sio wale maskini jeuri, wanajitafuta. Lakini kuna hao wengine maskini jeuri, hiyo hatuwezi kufanya. Kila mtu afe kivyake, na najua tu hawana mwendo, wanaumaliza mwendo salama tu. Hatua ya awali Zambia hapa wanaenda kukutana na wale wadada weusi ma Black Beauty, wakirudi hapa kwa heri. Wanaenda
Kumbe huu umoja bana una watu na watu.
huu ni umoja una sehemu moja. Umoja una sehemu moja.
Lakini mliwahi kusema hamna majirani nyie. Sasa vipi tena?
Kwa Singida sisi ni majirani, kwa sababu ukiangalia Singida ni watu ambao wanajitafuta, hao wengine ni maskini jeuri. Sasa sisi waga hatucheze maskini jeuri. Yes anajifanya tajiri wakati maskini. Acha ajitafute mwenyewe. Ila sisi Singida wanajitafuta. Singida unaona kabisa wako chini. Hii ni kama malao ya kwanza, malao ya kwanza au ya pili wanaingia kwenye ile kombe. Hao wengine wanahesabu robo robo, sijui utafikia wanapima mchele, sijui tuna robo nne. Hakuna mtu aliyewahi kuvaa medali sijui kwa sababu ya kufika ndani robo finali. Kila mtu lazima ufike finali, eza utavaa medali ya mshindi wa pili au utavaa medali ya ubingwa. Hakuna mtu ambaye amewahi kuvaa medali kwa sababu ya kufika robo. Robo sijui hizi robo za mchele. Sisi huo ujirani sisi hatunao kabisa. Huu ni kwa ajili ya Singida ambao wanajitafuta. Hao maskini jeuri sisi hatuwasaidii chochote. Japo
Hii unataka kudhihirisha kwamba ni kweli kile ambacho huwa kinasemwa kwamba huu ni mwembe wenu wa uwani, ndo hiki sasa mnachokifanya hivi sasa.
sio mwembe wa uani, wale ni Watanzania na sisi ni Watanzania. Watanzania ambao unajua hakuna kitu kizuri kama utiifu. Wale ni watiifu, unaona? Sasa hao wengine ni maskini jeuri. Sisi hatuko kwa ajili ya kusaidia maskini jeuri. Sawa, mtu akijifanya maskini jeuri, basi anabaki na ujeuri wake, afe kivyake. Nabi katoa mbinu kama tatu, tunaambia bwana hizi mbinu tatu mtu anapigwa 5-5 nje, hayupo. Watu sawa sawa, watu wamepokea, lakini 5-5 ule mfumo aliotoa Nabi, aliowapa Nabi ule, mtu anakula 5 nyumbani, anakula 5 away.
5-5. Hapo umemsema Nabi, mimi sielewi Nabi kaingiaje.
Nimekosea kidogo kwa sababu yule ni profesa na kafanya vizuri Yanga. Nazungumzia Gamondi, sorry. Ule mfumo ambao ametoa Gamondi ambao alimpa Ally Kamwe mifumo mitatu ambayo ameenda kuwasaidia Singida, hiyo italeta tija sana kwa sababu yule ni mwalimu wa maprofesa. Yaani Nabi ndo kafundishwa na fikiria kama Nabi watu walikuwa na haziwezi kubuma, haziwezi kubuma.
Hizo mbinu zikibuma itakuwaje?
Yule Gamondi brother, yule Gamondi ni mjomba wake na Messi, mwa Argentina, ana kombe pala World Cup Argentina, mjomba wake na Messi kabisa.
Ikitokea Singida wakipita wakimfunga Future hapa na nyumbani kwao, maua apewe Gamondi.
Sio ikitokea, hiyo ni uhakika. Kwa sababu hata unaona ya hiyo ni 99% shehe.
Asilimia ngapi?
Yaani Gamondi hajawahi mmoja tumemwachia Future.
Moja mmemwachia Future. Sasa hiyo Future anaweza kaigeuza pia.
Haiwezi kugeuka shehe. Yaani Gamondi yule, hivi nakwambia yule Gamondi yule, unaona kuna muda pale da Young Africans yule Pacome yule fundi yule Zizu Zinedine beach juu. Yuko kabisa pale, yuko jukwani kule kabisa, yuko hata bench. Afu hivi unajiuliza, watu wanajiuliza ambao hawajui football. Sasa vipi tena yule jamaa yule mwenye bichi mbona hayupo? Lakini atakayepewa nafasi ya yule Zizu hata ana play kweli kweli. Kwa sisi pale hatuna kikosi ambacho labda cha kusema sijui labda akiumwa fulani basi timu nzima inaumwa. Akiumwa Chama, yani Chama katikisa kibelti kidogo tu basi nchi nzima inaomba radhi. Yani message nchi nzima wamegawana mpaka namba. Yani kila mshabiki bwana tusamee bwana, baki baki baki. Na sisi tulikuwa tunatikisa kiberiti ili tu hawatie hasara. Mwisho wake ndani, mwisho wa siku watu wamekuja wameingia migalama, wanalipa miela ambayo hata sijui wanaitoa wapi, wanachangishana imradi mtu abaki.
Sisi hatuna timu ambayo akiumwa mchezaji mmoja wote wanaumwa. Unaona kabisa pale Yanga kuna muda Skudu hayupo, aliondoka, alienda kwao South Africa, akachungulia akaona kabisa hii kitabu changu nani kimejaa, ngoja nikaandaa. Akapiga hesabu hapa. Makundi nani mtoano naenda nchi moja. Makundi mechi 4 hizo naenda nchi 4. Kitabu kimejaa. Robo finali nchi moja, nusu finali nchi moja, finali akapiga hesabu akasema haiwezekani, ngoja nikabukue jingine. Ameenda amebukua, amerudi Skudu Makudubela. Yule anaitwa waziri wa burudani. Eh bwana, yule ni mwalimu wa Bernard Morrison. Kina Morrison 300 ndo unampata Skudu Makudubela South Africa. Wajina wangu. Unaona? Nimefanana kama Skudu.
Bana, huyu ni Skudu wa Bongo na maneno ya Aisha. Unawaambiaje wapenzi wa Yanga, wanachama, lakini na wadau wa soka ambao wao watabaki hapa na wale wanaokwenda Rwanda?
Mimi napenda kuwaambia Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu Yanga ni kwa ajili ya Tanzania, sio Tanzania tu peke yake, kwa sababu sasa hivi hii ndio timu ambayo inawakilisha sisi wa Afrika, sawa? Yanga ni kwa ajili ya Tanzania, East Africa nzima, ukizungumzia Kenya, sio wapi, sisi ndo tuna wawakilishi wao na tunafanya vizuri kweli kweli. Umeona msimu uliopita watu wamecheza fainali ya shirikisho na sasa hivi watu wana ndoto ya kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa na kuleta kombe kabisa, hatuishi tena nje. Kwa hiyo mimi nachoomba Watanzania na Waafrika kwa ujumla watusaidie kutuombea, watufike salama. Gamondi mwalimu wa maprofesa ameshajiandaa, yuko vizuri, ni swala la muda tu.
Ni swala?
Swala la muda tu.
Bana, mimi nikushukuru.
Hai bwana, nashukuru sana.